12. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. 13. Wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. 14. Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. 15. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. 16 na mwisho. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Amen.
Ni Mathayo ngapi mwalimu?
Ni 28, 11 hadi 16.
I'm going to read the book of Matthew 28, 11 to 16. Now when they were going, behold, some of the watch came into the city and showed out unto the chief priests all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers, saying, His disciples came by night and stole him away while we slept. And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure you. 15. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. 16 and the last one. Then the 11 disciples went unto Galilee, into a mountain where Jesus has appointed them. Amen.
Karibu kwa maombi.
Let's pray.
Oto yabo bakale obe. Angato makelo mbele abo boshi. Obuilo bomba betu. Ese tole mele tole mobonga sambite chaka. Twelolelo. Nanga wabotoka kenda tosokwe nole misho tuwelelo ekabegeni. Tuliana. Omele abo boshi. Ilanda lebo mwanangu. Komitole tata. Komitole mtole. Lei mbele bene yobo. Obe mbele yetu na batunuma. Ikambo leto lishibwana. Ketu bombe. Talebe na mafezi melanda sena. Ombe tokocho. Ibitu oba mbele bene. Na twaomba tobe mbele bene kitibe oshima. Kwa jina ya Yesu Kristo. Amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wa mbingu ni wako na utukufu na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ni wasaa mwingine mzuri
It's another good time
wa kukaribisha mkutano.
to welcome the congregation.
Kwa hiyo namwalika mkuu kwa ajili ya kukaribisha mkutano.
I want to welcome the pastor to welcome everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tutauliza mkutano wale wenye hatukuwa nao katika ibada la kwanza anyooshe vidole juu.
Those who did not attend with us the first service, raise up your hands. If you didn't join us in the morning Service, raise up your hand.
Tungehitaji msimame tuwakaribishe.
If you are here and you didn't join us in the morning service, stand up so we can welcome you. Amen.
Ndio naona huko mbele mnaona siretanda wetu huko huko iko hapo mbele yetu.
As you see in front of us, we have our superintendent.
Kwa hiyo na yeye anakuja kushiriki pamoja nasi, ingebidi asimame tumkaribishe pia.
She's also with us and we need her to stand up so we can welcome her together. Amen.
Kwa hiyo tutaanza na mkuu wetu hapa. Sijue kama.
We say we want to welcome you.
Hello, I am Reverend Katrina Wilkins, and I am the assistant to the superintendent for Genesis Conference. I bring you greetings from your brothers and sisters in the Free Methodist Church.
Yale aliyosema ni majina yake binafsi kuyasikia vizuri, lakini yeye ni serikali msaidizi na ameleta salamu kutoka kwa watu ambao wako nyumbani.
I just need to share one little word with you from Psalm 133.
Nataka ni changie na ninyi neno la Mungu kwa uchache katika kitabu cha Zaburi ya 23.
And it is verse 1 that says, how good and beautiful it is when the kingdom of God, when brothers and sisters are united in Christ.
Inasema ni jinsi gani ilivyo vema ndugu kuwa pamoja katika Kristo.
I thank you so much for inviting me to be here today.
Na washukuruni sana kwa kuweza kunialika kuwa hapa leo. Amen.
Asante sana. No.
Thank you so much.
Sisi wenyeji sasa tutasema 1 2 3, karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Pili tutasema 1 2 3, jambo wa ndugu na Mungu amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Na nyuma tutarudisha utukufu wa Mungu. 1 2 3. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1 2 3. Jambo wa ndugu na Mungu amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunakaribisha kanisa lote kwa jumla tusikie neno la Mungu kwa pamoja.
We want to welcome the watch. Let's share the word of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafika kipindi cha kwanza cha nyimbo za kwaya,
We want to listen to the song from our choir.
lakini mimi nahofia muda,
But I'm so scared because of time.
kwa sababu masaa ambayo tumepangiwa hapa ni kama tunabakia dakika 40 tu.
The time that they gave us that was supposed to be here is like have 40 minutes less.
Kama tuambia dakika 11, saa 11 ikienea tunamaliza.
The service should end at 5 p.m.
Hiyo ndio ilikuwa mpango. Sasa sijui nini kinaendelea.
That was the plan, but we don't really know what's going to take place next.
Kwa hiyo hiki kipindi cha kwaya,
It's choir time now.
ukipita hapa mbele
If any choir comes up front,
dakika 2 tu za maandalizi ya muziki pale,
2 minutes getting ready with music,
kisha tunaleta wengine.
we will call the next choir.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tujaribu kwenda na wakati, sababu hapa muda hakuna tena.
Let's try to stay on top of time.
Na ningetamani sana nyimbo zenu ziwe na dakika 5 ili hizi kwaya, sababu ni kwaya 7, tuwe na angalau dakika 30 zote.
It's going to be okay if all songs maybe minimum 5 minutes.
Lakini naangalia kuna nyimbo ambazo zinachukua dakika 12, nyimbo moja.
Some songs takes up to 12 minutes.
Haiko sawa.
That's not fair.
Kipindi cha kwanza tunaimba hivi.
First,
Agape nyimbo mbili,
Agape two songs,
Mashujaa wimbo mmoja,
Warriors one song,
Hope wimbo moja,
Hope one song,
Tamali sijui kama walienda ni Tamalaki eh?
Tamalaki.
Wako hapa?
Yes.
Haya, Tamalaki nyimbo mbili, karibu.
Tamalaki two songs.